Wewe ni Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukiwa wewe ni Mkristo, basi tunakutakia amani ya Mungu iwe kwako. Kwanza tunamshukuru Mungu kuona tena tunakuja mara ya kufuata katika mada ambayo tulipendelea kuweza kukufikishia ili kwako iwe ni msaada na mwelekeo wa kujua nini utafanya na nini usifanye. Mada yangu ni fupi, inahusu kati ya Mtume Muhammad na Yesu. Kukarne ya leo tutafute uamuzi kwa nani? Labda nitaweza kufafanua hii mada iweze kueleweka. Tunajua Yesu hayuko tena duniani, amekwisha kwenda akhera. Mtume Muhammad hayuko tena duniani, amekwisha kwenda akhera. Lakini tunaposema nani tumfuate ili tutafute uamuzi wa malumbano yetu, wa maelekezi yetu, ni kumaneno waliokuwa wakizungumza. Tukisema tutafute uamuzi kwa nani, maanake kwa maneno yake. Ikiwa mathalan leo tunapata matatizo ya kujua watu wanapigana, watu wanataka kufanya biashara, watu wanataka kugawa, watu wanataka kufanya kadha wa kadha, je, wajielekeze kwa maneno ya nani ili wapate muongozo wa Mungu? Wafanye nini? Wajielekeze vipi? Ndio mada yangu. Nafikiri hapo ndugu mtazamaji utakuwa umenielewa kwa umakini kabisa. Nani tufuate kati ya Mtume Muhammad na Yesu ili atuamulie mambo yetu katika sheria? Tukienda kwa upande kwanza wa kitabu cha Biblia na kitabu cha Quran, tutakuwa tumepata ushahidi kamili wa kujua ikiwa tunahitaji uamuzi tunaweza kuenda katika maneno ya nani. Tunaposoma kwenye Biblia Isaya 3 aya ya kwanza na kushuka, inaonyesha ndani ya Israeli, baada ya Waisraeli kumkosea Mwenyezi Mungu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, kufanya ukafiri wa aina ya hapa na pale, Mwenyezi Mungu aliwatolea uamuzi. Hawana tena uamuzi. Tunaposema uamuzi, maanake hukumu ya Mungu hawana tena. Mungu aliwatolea uamuzi, Mungu aliwatolea unabii, Mungu aliwatolea tegemeo, kila cha kheri ambacho walichokuwa nacho kama mwongozo wao, Mungu aliwatolea wana wa Israeli. Ina maana leo ukitafuta uamuliwe kupitia sheria, huwezi kutafuta Taurati, huwezi kutafuta Zaburi, huwezi kutafuta Injili kamwe. Kwa sababu gani? Hivyo ni vitabu viliokuwa ni uamuzi wa wana wa Israeli. Lakini Mungu ametoa. Wakati Mungu alipotoa, hawana tena uamuzi. Leo ukitaka kuamuliwa, huwezi ukaenda Israeli. Watu wakiwa na malumbano hawezi wakatafuta uamuzi kupitia uongozi wa wana wa Israeli. Na ndio maana alipokuja Bwana Yesu, ukisoma Luka 13, Luka 12, 13 hadi 14, mtu mmoja amekuwa na malumbano kati yake na ndugu yake. Mama amekufa, baba amekufa, anawaachia mali, alafu wanahitaji waweze kugawa urithi. Watagawa vipi? Mwongozo gani watafuata ili wapate namna ya kuweza kugawa kwa usawa kabisa bila kuleta matatizo? Wakati huo aliyekuwa kiongozi, nabii wa zama hizo alikuwa ni Bwana Yesu. Ilibidi wamwendee Bwana Yesu awaamulie namna watakavyogawa urithi. Akamwendea Yesu akamwambia, tunapata matatizo, mama amekufa, baba amekufa, ametuachia urithi, tugaweje? Sikiliza majibu ya Bwana Yesu. Yesu akajibu akasema hivi, wewe nani aliyekwambia kwamba mimi ni muamuzi wa mtu, ni muamuzi wa yeyote? Aliyekwambia mimi nilikuja kufanya uamuzi ni nani? Yesu amekataa kwamba yeye haiko muamuzi wa yeyote. Hebu fikiria ndugu yangu, Yesu amekataa kuamua watu wenye kuwa na malumbano kwa ajili ya urithi. Mimi na wewe leo tukigombana tuamuliwe na nani? Na ndio maana mada yangu inasema kati ya Yesu na Mtume Muhammad, nani tukimbilie atuamue kulingana na sheria? Yesu mwenyewe amekataa, amesema hapana, mimi siko muamuzi wa yeyote. Inamaanisha kwamba ukitafuta mtu ambaye anaweza akakuamulia katika malumbano ya wewe na mwingine, huwezi ukenda kwa Yesu, kwa sababu Yesu amekataa, haiko muamuzi wa yeyote. Sasa mada yangu inasema kati ya Yesu na Mtume Muhammad, tunapokuwa na malumbano, twende kwa nani atuamulie? Yesu amekataa. Kama Yesu amekataa, wewe unaona utakwenda kwa nani?
Alisema hivyo akijua kama baada yake kutakuja mwamuzi. Angelijua kama baada yake hakuna mwamuzi, ingelibidi ye mwenyewe awaamue. Wakati anakataa, inabidi wale watu wafanye nini? Wauane, wapigane, eh? Waleteane ufidhuli kwa sababu hawana wa kuamua. Yesu amekataa. Basi ilibidi Mwenyezi Mungu asaidie binadamu kuwaletea mwamuzi. Alipokuja Mtume Muhammad, sikiliza kilichotokea. Qur'ani 4:65. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad akiwaambia umma wa zama hizo, mwanadamu yeyote hajaamini wala hajamkubali Mungu wala hajathibitisha kuwepo kwa Mungu mpaka kwanza aamini kwamba wewe ndiye muamuzi wao. Huyo ni Mwenyezi Mungu akimwambia na kuthibitisha uamuzi wa Mtume Muhammad kwamba ili watu wapate uamuzi, mwelekeo wa maslahi yao ni kwa Mtume Muhammad, ikimaanisha kama karne hii anastahiki kuamulia watu ni Mtume Muhammad. Kuhusikana sasa na uamuzi wa Mtume Muhammad juu ya urithi, sikiliza 4:7 Quran. Mwenyezi Mungu anatoa mipangilio na sheria ya namna ya kugawa urithi, nani atapata nini na nani asipati nini. Ndio maana Yesu kule alisema ye haiko mwamuzi, akijua kama kutatokea kigogo ambaye atakuwa mwamuzi wa binadamu. Ndio maana leo Muislamu akitaka kufanya jambo lolote, kwanza anatizama Qur'ani inasemaje, anatizama hadithi ya Mtume Muhammad inasemaje. Kwa nini? Kwa sababu karne hii ili tuamuliwe matatizo yetu ni kwenda kwa Mtume Muhammad. Na sio hilo tu, ukisoma Mathayo 15 aya ya kwanza mpaka 3, ilipofika wakati wa kula chakula, wanafunzi wa Bwana Yesu wakaanza kula chakula bila kunawa mikono. Jambo hilo likawashtua Wayahudi, wakamwambia Bwana Yesu, vipi itakuwaje wanafunzi wako wale bila kunawa mikono? Sikiliza majibu ya Bwana Yesu. Ukisoma 19:20 hiyo hiyo Mathayo 15, Yesu anajibuje? Anasema hivi, katika roho ndio kunatoka uchafu, ndio kunatoka najis, kwa sababu kunatoka mawazo mabaya, kunatoka matusi, kunatoka kutukana watu na vinginevyo. Lakini kula bila kunawa haimfanyi mtu kula najisi. Huyo ni Bwana Yesu. Kwa maana hiyo, Yesu ameamua kwamba mtu anaweza kutumia chakula bila kunawa mikono. Lakini alipofika Mtume Muhammad akakataa, akasema haiwezekani. Anapotaka kunawa mja, anapotaka kula kitu, basi kwanza anawe mikono. Sasa tofautisha wewe kati ya Yesu na Mtume Muhammad, muamuzi nani? Wakristo wanapotaka kula chakula wananawa mikono, na huku Yesu alisema kula bila kunawa mikono haimfanyi mtu anakula najis. Lakini Wakristo hawakumfuata Yesu awaamulie kwa kukula bila kunawa mikono, lakini wao wanakula kwa kunawa mikono. Swali linakuja, wanapokula kwa kunawa mikono wanakuwa wanatafuta muamuzi wao nani kati ya Yesu na Mtume Muhammad? Yesu anasema kula bila kunawa mikono, Mtume Muhammad anasema kula kwanza unawe mikono. Ina maana muamuzi wa karne hii ni Mtume Muhammad, kwa sababu na Wakristo wote wa dunia nzima, wapagani kama vile wasiokuwa wapagani, Waislamu wasiokuwa Waislamu, wote wakitaka kula chakula wananawa mikono. Na wanapokuwa wananawa mikono tayari wanakuwa wanatafuta uamuzi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu yeye pekee ndiye aliyesema ukitaka kula nawa mikono, lakini si kwa Yesu. Yote hiyo inakuonesha nini? Inakuonesha kwamba kati ya Yesu na Mtume Muhammad katika karne hii, ukitaka uamuliwe usiendi kwa Yesu. Hakuna uamuzi kwa Yesu, lakini uamuzi wa karne hii uko kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisema katika Quran sura 21 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma we Muhammad ila tumekutuma uwe rehma kwa walimwengu wote. Kukuwa rehma bimaana ni kupata mwongozo, ni kupata uamuzi kwa Bwana Mtume Muhammad. Tunapoamuliwa na Mtume Muhammad hatuwezi pokea, hatuwezi potea. Kwa hiyo ndugu yangu, toka kule umpokee Bwana Mtume Muhammad upate mwongozo wa Mungu, huwezi ukapotea. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.